Ndoa ambazo kwa hivi sasa zimekuwa zina matatizo sana, katika zama ambazo tunazodai kwamba ilmu imekuwa sana, watu wamesoma sana, lakini ndio ndoa zina mashaka na matatizo mengi sana. Hadithi yetu ya pili, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna jariyatan bikra, mwanamke mmoja ambaye alikuwa bado ni mtoto. Jaria ni mwanamke shaba, mdogo bado, tena bikra akiwa ana sifa bado ya utoto udogo. Atatin nabia, alikuja bibi huyu kwa Bwana Mtume, fadhakarat, akaleta kesi akasema, anna abaha, kwamba baba yake zawajaha, amemuozesha yeye kwa mume, wahiya karihatun, hali ya kuwa yeye yule mume hampendi, hamtaki. Lakini baba katumia nafasi yake kwamba huyu mwanamke bado bikra, yeye ameonelea ana haki na mamlaka ya kumuozesha hata bila ridhaa yake. Kwa hivyo mtoto akaja kushtaki kwa Bwana Mtume, fakhayyaraha Rasulullahi, Mtume akamkhiarisha yule binti, kwa kuwa baba yako ameshakuozesha, pamoja na kwamba hukuwa umeridhika huyu bwana akuoe, lakini je, tukiitengua hii ndoa, je, baba yako utaishi naye vipi? Mimi ninakukhiarisha, bora unayo haki ya kusema ndoa siitaki, lakini kwa ajili ya kutengeneza, bora uendelee na hii ndoa. Leo unaweza ukaona mume hakufurahishi, lakini ukikaa naye mwezi ukahisi kama ushafika peponi. Umefahamu? Fakhayyaraha Rasulullahi, Mtume akamkhiarisha. Sasa hapa pana ikhtilafu baina ya wana wazuoni, muda wetu unakuwa hautoshi sana. Ikhtilafu ni kwamba mwanamke akiwa chini ya miaka 9 kama alivyokuwa Mama Aisha, na akawa mwanamke huyo ni bikra, basi mzazi wali mujbir, baba na babu na babu kwenda juu, wanayo haki ya kumuozesha binti huyo bila ya kumtaka idhini. Ikhtilafu imekuja kwa mwanamke bikra, lakini ameshavuka miaka 9, anajielewa, pengine kasoma mpaka chuo, lakini bado ana sifa ya bikra. Je, baba anayo mamlaka ya kumuozesha bila ya idhini yake? Hapa kuna ikhtilafu. Madhehebu ya Imamu Abu Hanifa inasema hapana, akatakiwe idhini japokuwa ni mtoto mdogo. Lakini Imamu Shafii na Imamu Malik na Imamu Hanbal, katika moja ya kauli ya Imamu Hanbali ni kwamba wali anayo haki ya kumuozesha huyu binti ambaye ni bikra hata akivukia miaka 9. Ama mwanamke akiwa thayib, thayib ni mwanamke aliyeondoka sifa ya utoto udogo, ni mashuhuri, ijapokuwa siku hizi nadra kuipata. Lakini bikra, thayib ni mwanamke aliyeondoka sifa ya utoto udogo, hata kama ana miaka 5, ana miaka 7, ana miaka 10, huwezi kumuozesha isipokuwa mpaka ukamtake idhini, mpaka ukamtake idhini. Na kwa sababu ya mazingira yalivyo, ndiyo maana unaona hata binti anaolewa ndoa ya kwanza kwa kuondoka katika mushkeli, ndiyo tunapokwenda kuchukua idhini. Lakini kwa ndoa ya kwanza kiutaratibu, yule bado ni mtoto mdogo. Lakini ndivyo ilivyo.
Bora tutoke katika shaka. Mama we, kaja fulani, ile siku tulokwambia kutakuwa na harusi ndo leo. Vipi mwanangu, nikakuozeshe? Baba kaniozeshe. Sawa. Tayib, anasema atati nabia, mwanamke mmoja kijana wakati wa Bwana Mtume, bikra, akiwa bado ana sifa ya utoto. Atatin nabia, alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakarat, yule bibi akashtaki na kulalamika, anna abaha, kwamba baba yake zawajaha, amemuozesha yeye, wahiya karihatun, hali ya kuwa yeye huyo mume hampendi. Fakhayyaraha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamkhiarisha. Haki na sheria anayo ya kuvunja ndoa, eh? Lakini mwanangu we au we kijana we, tukishakuvunja ndoa hii tukakutoa kwa mume huyu, wewe na baba mahusiano yenu yanakuwaje? Mshafahamu eh? Mimi nakukhiarisha, mridhie baba. Pengine hujaifurahia ndoa hizi siku za mwanzo, lakini utakapoendelea kuwemo katika ndoa utaona vinono vya ndoa. Tumefahamiana?